Majira ya kujiliwa kwako. Kitabu cha Luka sura ile ya 19 na ule mstari wa 41. Maneno ya Mungu yanasema, alipofika karibu aliuona mji akaulilia, akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzungushia, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Katika maisha ya watu kuna majira mbalimbali na majira tofauti tofauti. Mhubiri anasema kila jambo lina wakati wake na majira yake. Anasema wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kuvuna, wakati wa kupanda, wakati wa kupenda na wakati wa kutokupendwa. Anasema kila jambo lina majira yake. Sasa huu ni mji wa Yerusalemu ambao Yesu alikuwa akisema nao kwamba hawakujua nyakati za kujiliwa kwake, na kwa sababu hiyo maadui zake watainuka, na yamkini walishainuka, watafanya maboma, wataenda wataubomoa mji wote na kuwasambaratisha. Hakuna atakayeokoka wao na watoto wao, kwa sababu hawakutambua majira ya kujiliwa kwao. Hawakuyatambua majira ya amani, hawakuyatambua majira ya kujenga, hawakuyatambua majira ya kuishi na Bwana, hawakuyatambua majira ya kukaa na Mungu. Kwa hiyo kila mtu ana majira yake. Ukimkuta mtu yuko kwenye majira yake ambayo sio mazuri, utajua tu kwamba huyu hayuko kwenye wakati mzuri. Utatambua tu. Ukimkuta mtu hayuko kwenye nyakati zake nzuri, utajua tu kwamba huyu hayuko kwenye nyakati nzuri. Utajua tu huyu saa hizi yuko kwenye majira mazuri, au utajua huyu hayuko kwenye majira mazuri. Utajua tu mtu yuko kwenye majira ya misiba, utaona huyu sasa, hata kama nilikuwa ninamdai, hata kama tulikuwa tuna mipango fulani fulani, lakini majira haya kwake sio majira ya kuanza kuzungumzia mambo haya, kwa sababu umeshatambua majira ya mtu kwamba sio mazuri ya kufanya mambo fulani na mambo fulani. Haleluya. Maana yake katika maisha ya mtu kuna majira mazuri, lakini pia kuna majira ambayo sio mazuri. Haleluya. Sasa ujumbe uko kwa sababu haukutambua majira ya kujiliwa. It means, ina maana mtu anapaswa kutambua majira ya kujiliwa kwake, au kujiliwa na mabaya au kujiliwa na mazuri. Na mara nyingi majira yetu, mara nyingi Mungu huwa anasema nasi, Mungu huwa anatuonyesha kwenye ndoto, Mungu huwa anatuonyesha kwenye maono. Kuna ndoto nyingi ambazo unaota, zile ndoto zinakusemesha kwa habari ya majira yako yanayokuja. Kuto kuielewa ndoto, Mungu hakumfanyi asiwe anakupa ndoto, asiwe anakuotesha ndoto. Huko hakumfanyi Mungu asiwe anasema na wewe kwa njia ya ndoto. Ndiyo maana unaweza ukaona kuna ndoto zingine unaziota mpaka mara mbili mpaka mara tatu ndoto ile ile moja. Kuto kuelewa kwako hakumfanyi Mungu anyamaze kimya asikusemeshe lolote.
Asikuonyeshe nyakati zako nzuri zinazokuja, au asikuonyeshe nyakati zako mbaya zinazokuja. Kutokuelewa kwako hakumfanyi Mungu anyamaze kimya. Ndio maana Mungu anaendelea kukuonyesha majira. Inawezekana ni majira mazuri, Mungu anakuonyesha. Inawezekana ni majira mabaya, Mungu anakuonyesha. Anachotaka utambue majira ya kujiliwa kwako, aidha na jambo baya, aidha na jambo zuri, lakini utambue majira ya kujiliwa kwako. Hicho ndicho ambacho Mungu anadili nacho kwenye maisha ya mtu. Kwa nini? Mungu ni Mungu asiyependa kufa kwake mtu mwovu, bali agairi na kuacha. Ndivyo maandiko yanavyosema. Usifikiri Mungu anapenda watu wanapokufa kwenye uovu. Hapendi. Anapenda watu wagairi. Mungu anasema na waovu, Mungu anasema na wema, kwa sababu waovu na wema wote waliumbwa na Mungu, wote waliumbwa wema. Lakini kilichomfanya mwingine awe mbaya ni maisha ambayo yeye aliyaishi na njia ambazo yeye alizipitia. Jambo baya likapandwa kwenye maisha yake, jambo ovu likapandwa kwenye maisha yake. Ndio maana aliwatokea wana wa Israeli akawaambia, nilikupanda mzabibu mwema, tawi linalozaa sana, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Maana yake kuna pando lingine limepandwa ndani ya watu au lilipandwa ndani yao ambalo halikuwa la Mungu, na likawafanya waonekane kwa namna ya tofauti tofauti na walivyoumbwa na Mungu au tofauti na walivyopandwa na Mungu. Ndio maana Biblia inasema wakati Yesu anatoa mifano ya mtu aliyeenda kupanda mbegu njema, alafu baadaye ikaota ile mbegu njema, yakaota na magugu. Akupanda magugu, alipanda mbegu njema. Wale watumishi wake walipomfuata wakamwambia, Bwana, tumetoka shambani kama ulivyotutuma kwenda kuangalia angalia, tumekuta kweli mbegu njema imeota, lakini yameota na magugu. Nani kapanda magugu? Wale watumishi walikuwa wanajiuliza na wanamuuliza bosi wao. Biblia inasema bwana wao. Wanamuuliza bosi wao, aliyepanda magugu ni nani? Maana tulipanda kwa pamoja, tuko wote, tulipanda mbegu njema peke yake, lakini leo imeota mbegu njema na magugu. Yule bwana akawaambia, adui alienda usiku akapanda magugu. Haleluya, haleluya. Adui alienda usiku akafanya nini? Akapanda magugu. Baadaye inachipuka mbegu njema, lakini yanachipuka na magugu. Unaona? Ndivyo Mungu alivyoumba watu. Watu wote ni wa Mungu. Ukimwona mtu muovu kweli kweli, baya kweli kweli, kumbuka ni wa Mungu. Lakini hicho kitu cha ubaya kimepandwa katikati ya safari hapo, kimepandwa kwenye njia mbalimbali alizopitishwa au alizopita mwenyewe. Imegeuka. Alikuwa mwema lakini kageuka kawa mbaya. Haleluya, haleluya. Sasa majira hayo yapo kwenye maisha ya watu, na Mungu anapenda tujue kila majira yanayokuja kwenye nyakati zetu, ili tujiandae na majira yale ambayo yanaingia kwenye nyakati zetu. Ndio maana mara nyingi Mungu amekuwa akisema na sisi kwenye ndoto mbalimbali, kwenye njozi mbalimbali. Anaonyesha kuna wakati wa magonjwa unakuja, ili kwamba upambane na yale magonjwa ikiwezekana. Ndio maana Farao alipoota ng'ombe 7 walionona na ng'ombe 7 waliokonda, alipotaka kujua tafsiri akampata Yusufu, akamwambia ni miaka 7 ya shibe inaanza, itakuja miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo pambana na miaka 7 ya shibe ili uje kuishi maisha mazuri kwenye nyakati 7 za miaka ya njaa. Akakabiliana nayo. Unaona, ilikuwa ni ndoto inayozungumzia nyakati njema zinakuja. Ilikuwa ni ndoto ya pili inazungumzia nyakati mbaya zinazokuja. Sasa Mungu alitaka Farao ajiandae, asije akachezea chakula kwenye nyakati za shibe, kwa sababu zinakuja zingine nyakati mbaya, yanakuja majira mabaya. Kwa hiyo atumie akili, atafute watu wenye akili katika majira haya ya shibe, awe na chakula cha kutosha ndani kwa ajili ya majira mengine yanayokuja, ambao miaka 7 hapatakuwa na mvua, hapatakuwa na umande, hapatakuwa na maji, patakuwa na ukame, patakuwa na njaa. Hayo Pia Mungu huwa anasema na watu wengi. Mungu akishaona kuna majira ya magonjwa kwako, Mungu anakuletea ndoto unaumwa. Unaamka kwenye ndoto unasema ni ndoto tu, kwa sababu hujui. Haleluya. Kwa sababu ya kutokujua. Unaota umekufa, unatoka umeamka, unafikiri ni ndoto tu, kwa sababu ya kutokujua. Unaota umeibiwa pesa, unaota nyumba imeungua, unaota biashara duka linaungua, unaamka unasema ni ndoto tu. Mungu anakuonyesha majira, nyakati mbaya zinakuja. Haleluya. Maadui zako wamesha kuhusuru, maadui zako wamesha kuzunguka, maadui zako wameshawasha moto tayari. Mungu anakuonyesha nyakati hizo zinakuja, nyakati za mateso kwako zinakuja. Unaota ndoto huko kwenye jua kali. Mungu anakuonyesha nyakati za jua kali zinakuja kwako, nyakati za ukame zinakuja kwako, nyakati ngumu zinakuja kwako. Pambana na hizo nyakati ngumu, au jiandae na hizo nyakati zinazokuja. Sasa kwa sababu hujui, unaona ni ndoto tu, unaachana nayo kwa sababu ni ndoto. Lile jambo linakuja kutokea kwenye maisha yako. Unasema lakini niliota, lakini hata kwenye ndoto niliona. Kwa nini? Mungu alikuwa anakusemesha habari za nyakati, majira yanayokuja kwako, lakini hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kimsingi unatakiwa kutambua majira ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Warumi 13:11 inasema hivi: na tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka kutoka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru, kwa kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Anasema tukijua wakati ya kwamba saa ya kuamka kutoka usingizini imekwisha kuwadia. Bwana Yesu asifiwe. Katika Luka 19:44 anasema kwa sababu hukujua majira ya kujiliwa kwako. Warumi 13:11 anasema tukiujua wakati ya kwamba saa ya kuamka imekwisha kuwadia. Hii yote inazungumzia majira na nyakati. Kuna watu nyakati za kuamka wao wanalala kwa sababu hawajui nyakati za kuamka, wao wanalala. Kuna watu nyakati za kulala wao wanaamka kwa sababu hawatambui majira ya kuamka. Haleluya. Sijui Mungu aliwaumbaje kuku, sijajua majogoo, sijui aliwaumbaje. Majogoo wanatambua nyakati na majira visivyo kawaida. Kama huwezi kuamka alfajiri, fuga jogoo. Haleluya. Kama hujui hii ni alfajiri imefika, ni saa ya kuamka, fuga jogoo. Hakuna jogoo anayewika usiku wa manane. Kila jogoo anawika alfajiri na mapema. Haleluya. Majira. Jogoo wanajua nyakati. Kwa hiyo aliwekwa jogoo ili amkumbushe Petro kwamba yale majira ya kumkana Yesu yameshafika, lakini wewe hukujua hayo majira, hukujua hiyo nyakati za kumkana Yesu. Petro alikataa, akasema, Bwana, niko tayari kusulubiwa na wewe, niko tayari kufa na wewe. Yesu akamwambia Petro, ninakwambia kabla jogoo hajawika utakuwa umeshanikana mara tatu. Kwa sababu yalikuwa ni majira ya Yesu kukataliwa na kila mtu, ya Yesu kukataliwa mpaka na wanafunzi. Ndio maana unaona Yesu anatandikwa viboko, hakuna mwanafunzi hata mmoja aliyempenda na ambaye hakumpenda, wote hawapo, kwa sababu yalikuwa ni majira Na nyakati za Yesu kukataliwa na kila mmoja. Na nilisoma andiko Yesu akasema utafika wakati na majira kila mtu ataenda kwao kwao, kwao kwao, nitabaki peke yangu. Na ni kweli ndicho kilichotokea. Kila mtu akaenda kwao kwao, akabaki peke yake, kwa sababu yalikuwa ni majira ya kukataliwa kwa Yesu. Yesu asifiwe sana. Tukiujua wakati ya kwamba saa ya kuamka kutoka katika usingizi imekwisha kuwadia. Hii unatakiwa ujue kwenye maisha yako ni nyakati zipi za Mungu kukujilia na kukuneemesha na kukutajirisha. Ni nyakati zipi za mabaya kwako na magumu kwako, unatakiwa ujue. Nyakati za neema kwako unatakiwa uzijue, ili uishi sawasawa na zile nyakati husika kwenye maisha yako. Nyakati ya kuamka unatakiwa uijue, ili kwamba usilale. It is the time to wake up. You must not sleep. You don't have to sleep. It is the time to wake up. Sasa kuna kulala kiroho na kuna kulala kimwili. Majira na nyakati yanayozungumzwa hapo ni yale ya kuamka katika ulimwengu wa roho na kujua ulimwengu wa roho na kuishi katika ulimwengu wa roho na kuenenda katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kila kitu chema Mungu anachotaka kukifikisha kwako anaanzia kukupa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unaweza ukaona rohoni unamiliki gari, unaweza ukaona rohoni unamiliki kitu kizuri. Maana yake ni majira ya wewe kumiliki gari au jambo zuri au nyumba nzuri au mambo mazuri imefika tayari, imeshatokea katika ulimwengu wa roho. Unatakiwa sasa ujue linakuja katika ulimwengu wa mwili, na ukishajua unaweza kupambana navyo, ili adui asije akapanda magugu kwenye huo muujiza wako, ili adui asije akapanda magugu kwenye hiyo baraka yako. Walipoenda kupanda mbegu njema, adui akaenda usiku akapanda magugu. Hiyo yote ni kuizuia ile mbegu njema isije ikatoa matunda mazuri kwa mtu huyo. Ndio maana ya mbegu njema. Ndio maana kila mkulima huwa anaenda anapalilia, anaenda anatoa majani ambayo hayahitajiki, anatoa kila jani ambalo litausonga-songa ule mmea ukose kustawi vizuri, ukose nguvu, ukose rutuba. Anaenda anatoa, anatoa, anatoa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Ibilisi anaweza akapanda mbegu njema kwenye muujiza wako. Haleluya. Anaweza akapanda mbegu njema kwenye baraka zako. Anaweza akapanda mbegu njema kwenye jambo lolote zuri la kwako ambalo Mungu ameshalifanya katika ulimwengu wa roho. Ibilisi akaenda akapanda ubaya ili kwamba kulikwamisha lisikufikie au kulichelewesha lisije likakufikia kwa muda unaostahili. Haleluya. Kimsingi Ibilisi hawezi kunyang'anya muujiza wa mtu, lakini anaweza kuchelewesha muujiza wa mtu. Ukiona Ibilisi alikunyang'anya muujiza wako, ulipenda akunyang'anya. Haleluya. Ndio. Yesu alipokufa tu, cha kwanza alienda kuzimu kumnyang'anya Ibilisi ufunguo wa kuzimu na mauti, ufunguo wa ufalme wa Mungu, mamlaka ambayo Mungu alimpa mwanadamu. Baadaye shetani, baada ya kumuondoa Mungu, kumfarakanisha mwanadamu na Mungu, shetani akachukua. Yesu akaenda akanyang'anya. Ndio maana umesikia maombi ninasema ninakurudishia nyota yako, kwa sababu ninainyang'anya kutoka mikononi mwa kuzimu. Wameshachelewesha maisha yako vya kutosha, wamechelewesha watoto wako vya kutosha, wamechelewesha uchumi wako vya kutosha, nami nimenyang'anya na kukurudishia kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Najua wamekuchelewesha, na mimi nataka kwa jina la Yesu, kile ulichokiona, kile kilichofanyika, kile ambacho Mungu alikuumba nacho, kile kilichochema kiwe maisha yako na kikufanikishe. Mtu yoyote aliyekitumia ameshakitumia kwa majira hayo, na majira ya kunyang'anywa, majira ya kupokonywa, majira ya kurejea kwako yameshafika, na lazima kirejee kwako katika jina la Yesu. Majira ya kumiliki mume wako yamefika, Lazima awe wa kwako peke yako kwa jina la Yesu. Majira ya watoto wako kuchanua na kustawi yameshafika, lazima wachanue, lazima wastawi. Ninasema kwa jina la Yesu, aishivyo Jehova tunayemwabudu mahali hapa, jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana, jambo hili linawezekana machoni pa Bwana. Yeye atawavusha hapo walipo pasipo wao kujua, lakini kuna kitu Mungu atakifanya kitaleta mabadiliko makubwa katika maisha yao, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Maana haya ni majira ya kujiliwa kwako. Jehova amekujilia, ndio maana leo uko mahali hapa unaabudu, kwa sababu yeye amekujilia, kwa sababu yeye amekujilia, na nyakati ameshazibadilisha kutoka katika nyakati mbaya na kuja kwenye nyakati njema, kwa sababu nyakati mbaya hazidumu kwenye maisha ya mtu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tukiujua wakati, maana yake tunatakiwa tuujue wakati. Usiishi bila kujua majira yako na nyakati zako, nyakati mbaya na majira mazuri. Haleluya. Unatakiwa ujue. Nilisema na ninasema na nitaendelea kusema, anayeabudu hapa maisha yake yamebadilika kwa kupenda kwake na kwa kutokupenda kwake. Hutaki maisha yako yasibadilike, ondoka, usiabudu hapa. Haleluya. Ndio, hatuwezi tukaishi kwenye nyakati mbaya na majira mabaya miaka yote. Tunaenda kinyume na neno la Bwana, tunaenda kinyume na neno la Mungu. Anaposema hawakujua majira ya kujiliwa kwao, sisi tumejua majira ya kutujilia Mungu. Ndio maana leo tuko hapa, na ndio maana madhabahu hii ipo, kwa sababu ni majira ya kujiliwa na Mungu katika mji wote wa Ubaruku. Ndio maana umeona hata watumishi wengine ambao nilikuwa siwajui wanakuja wanatembelea mahali hapa, kwa sababu ni majira ya Bwana na nyakati za Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ni majira ya upendo na nyakati za upendo zimeshaingia. Haleluya. Tunapiga kazi na kazi zinaonekana. Anayetaka kuwa adui wa madhabahu hii atapenda yeye kwa moyo wake, lakini sisi hatuhitaji kuwa adui na mtu. Haleluya, haleluya. Sisi tunataka tudumishe upendo wa Kristo katikati yetu, tuishi na Kristo katikati yetu. Kuna kanisa Kristo aliliambia, kumbuka ulipoanguka ukaurejesha ule upendo wa kwanza. Watu wengi wanaanguka kwenye dhambi ya upendo. Alianguka alafu akaambiwa kumbuka ulipoanguka ukatubu, alafu upendo wa kwanza ukaurejeshe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Maana yake adui alienda akapanda magugu, magugu yakawa yana spidi kubwa kuota kuliko cha Mungu. Magugu yakafunika ile mbegu ya Mungu, yakaingia yao. Wakaanza kuhubiri habari chafu madhabahuni, wakaanza kuhubiri habari za chuki madhabahuni, wakaanza kuhubiri habari mbaya madhabahuni. Kwa nini? Kuna cha Mungu, lakini shetani kaenda akapanda magugu, na lile gugu limemea kwa kiasi kikubwa mpaka sasa limekuwa kubwa kuliko ile mbegu ya Mungu, limemeza ile mbegu ya Mungu. Mtumishi amebaki tu kuwa na historia kuwa mtumishi wa Mungu. Ukisikia anachosimama nacho madhabahuni hakifanani kabisa na cha Mungu, kwa sababu gugu limekuwa limestawi kuliko mbegu njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema, ninapokea majira yangu, napokea majira yangu ya kujiliwa na Bwana, ya kujiliwa na Mungu katika jina la Yesu. Napokea majira ya kumiliki, ya kutawala, ya kusonga mbele kwa jina la Yesu. Kila majira yaliyoninasa, kila majira nilipokwama kiuchumi, kiimani, ninajinasua kwenye hayo majira kwa jina la Yesu. Ninajinasua kwenye hizo nyakati mbaya kwa jina la Yesu. Na wanasua wanangu, na nasua familia yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na nasua mke wangu kwa jina la Yesu, na nasua uchumi wangu, na ninasua biashara yangu kutoka kwenye mizimu, kutoka kwenye machuma ulete kwa jina la Yesu. Enyi machuma ulete, mliokamata majira yangu, mliokamata nyakati zangu, nami nyakati za kuwaondoa Zimeshafika, ninawang'oa kwa jina la Yesu. Nimewekwa leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu simama juu, tufanye kazi kidogo. Haleluya, haleluya, tufanye kazi kidogo. Yeremia, Mungu akamwambia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Unaelewa hiyo? Haleluya, haleluya. Ili kung'oa kila mbegu mbaya iliyopandwa katikati yako, kwenye kile ambacho Mungu alikipanda, iliyopandwa kwenye biashara yako, nenda kang'oe kila mbegu ya fitina, nenda kang'oe kila mbegu mbaya, nenda kang'oe kila gugu ambalo limepandwa katikati yako. Walipoona kuna mema yanachipua, wakaenda wakapanda na magugu yachipue pamoja na mema. Sisi tunaenda tunang'oa hayo magugu katika jina la Yesu, kama ilivyoandikwa, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Na saa na majira ya kung'olewa imeshafika. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila mbegu mbaya, kila mbegu ya adui iliyopandwa kwenye maisha yangu, iliyopandwa kwenye biashara yangu, iliyopandwa kwenye uchumi wangu, iliyopandwa kwa watoto wangu, iliyopandwa kwa mke wangu, ninaing'oa kwa jina la Yesu. Ewe mbegu mbaya, ewe magugu, imeandikwa kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Ninakung'oa kwa jina la Yesu, ninakung'oa. Sema nakukamata ewe gugu, nakukamata ewe fitina, nakukamata ewe mbegu mbaya, ninakung'oa kwa jina la Yesu. Sema ninang'oa, sema ninang'oa, ng'oka kwa jina la Yesu. Sema fire, sema fire, ng'oka kwa jina la Yesu, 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 ng'oka kila uharibifu, ng'oka kwa watoto wangu, ng'oka kwa jina la Yesu. Tabia za uharibifu zilizopandwa ndani ya watoto wangu, ninakukamata, ninakung'oa, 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 ninakung'oa. Tabia za uchafu, tabia za uzinzi, tabia za ushirikina kwa jina la Yesu, tabia za uvutaji bangi, madawa ya kulevya, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Roho ya umasikini iliyopandwa ndani ya watoto wangu, roho ya mikosi iliyopandwa ndani ya watoto wangu, wewe ni pando asiyoipanda Mungu, ninakukamata, ninakung'oa sawa sawa na neno la Bwana, ninakung'oa kwa jina la Yesu, ninakung'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu na rafiki yangu. Libarikiwe jina la Yesu kwa kuchagua fungu jema la kujifunza maneno ya Mungu. Basi ninakutakia neema ya Mungu sawa sawa na kile ambacho umejifunza. Basi neema ya Mungu isikuache. Majina yangu naitwa Boniface Duncan Mwamafupa, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana kwenye chaneli yangu. Usiache kusubscribe, usiache kushare mafundisho haya ya neno la Mungu ili yapate kuwafikia wengi na kuwasaidia wengi. Basi Mungu akubariki na Mungu akuinue na Mungu akukumbuke katika nyakati zako na majira yako ya kujiliwa na Bwana. Neema ya Mungu iwe juu yako, upate kujua nyakati na majira ya Mungu kukujilia na kukuneemesha. Amen.